Karibu tena mtazamaji. Wizara ya Utalii inaweka mikakati ya kutoa mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za ushonaji shanga kwa makundi 150 ya kina mama katika kaunti 7 humu nchini. Hatua hiyo inalenga kuimarisha biashara ya shanga ili kuvutia masoko ya kimataifa. Katibu katika Wizara ya Utalii Ummi Bashir amesema kwamba serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha makundi hayo yanapata faida kutokana na biashara ya ushonaji shanga. Robert Masai na mengi zaidi.
Kwa siku tatu kina mama zaidi ya 100 kutoka Kajiado Magharibi wamekita kambi eneo la Ngong kuongeza ujuzi kwenye sanaa ya ushonaji shanga. Ni mpango wa serikali kuu wa kuimarisha ubora wa bidhaa za ushanga kwa lengo la kuvutia wateja nchini na ughaibuni.
Here we are today to conduct a training for them so that they can go with the latest trends in terms of which is the best beadwork that we can actually showcase as products even internationally.
Na japo serikali imeonekana kuweka juhudi za kupiga jeki biashara hii kwa kuwaongezea kina mama hao ujuzi zaidi, swala la soko la bidhaa hizi bado ni changamoto.
Our role right now is once we have finished the training, then we'll be looking for people who want to buy products, both nationally and internationally, and link them up to the women as we supervise the quality and of the product so that it meets international standards.
As a state department, we want to make curio malls, curios that these women can be marketing and selling their products, not just in the scorching sun or the dusty plains of Kajiado County, but basically a place where they can be coming in the morning, it's their business, showcase, and even the tourists can be coming to purchase these products.
Kina mama walionufaika wameshabikia hatua hiyo, ikizingatiwa kuwa biashara ya ushanga ndiyo imesalia tegemeo baada ya mifugo wao kuangamizwa na kiangazi.
Hapo awali tulikuwa tunafanya shanga tu kama ni ya urembo, lakini tumeweza kujifunza kwamba tunaweza fanya kama biashara, na pia tumeweza kufunzwa mitindo tofauti ambayo itaweza kupata soko kwa urahisi.
Kazi ya shanga ndio nasimamia watoto, ndio mimi haiwezi kaa bila kushona, juu hakuna kazi ingine. Mimi sijasoma, mimi nafanya hii kazi.
Hii kiangazi ilimaliza ng'ombe, tulikuwa na maziwa, tulikuwa na nyama, tulikuwa tunauza hiyo ng'ombe ikiwa na value. Sasa hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi. So umuhimu wa hii haiwezi malizwa na kiangazi.
Kundi hili la kina mama ni miongoni mwa makundi 150 ambayo yanatarajiwa kunufaika katika kaunti 7 nchini. Hata hivyo, serikali inasema kuna mpango wa kuendeleza biashara hii katika kaunti zingine nchini. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.
Na mtazamaji, waziri wa jinsia Aisha Jumwa ameongoza shughuli ya kutia